Ni msimu 2019-2020 ambako ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako kwa sasa unangali unaendelea kwa kasi ya hali ya juu, timu mbalimbali zikionyesha kwa kiasi gani zimejipanga kuweza kuendana na kasi ambayo bado ingali timu zingine zimeendelea kuonyesha, lakini tumeendelea pia kuonyesha undava mkubwa ambao unaendelezwa na timu zetu kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki zimekuwa zikitambulika hivyo. Kwa upande wa Simba, anazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wameshakwisha kucheza michezo mitano na wamepata ushindi kwenye michezo yote hiyo wakiwa na pointi 15 kibindoni, ambao hao ndo wanaongoza ama ndo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa baada ya kucheza mchezo wao dhidi ya Azam kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Na sasa moja kwa moja tasafiri kuelekea mkoani Arusha kwenda kukutana na Singida United ambao wamefanya mbadala wa dimba lao la Namfua na kucheza kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta siku ya Jumapili, ambako itakuwa ni pambano la sita kwa upande wa Simba, wakihakikisha pia kama watapata na ushindi wa sita mfululizo baada ya kupata ushindi mara tano mfululizo, huku mfungaji wao Meddie Kagere akiendelea kuwa sehemu ya nguzo kubwa sana ya timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kunako msimu huu. Ikumbuke msimu uliopita pia Meddie Kagere alikuwa sehemu ya mchango mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuibuka kuwa mfungaji bora msimu wa 2018 na 19 kwa magoli 23, lakini sasa pia ikiwa imeonekana kuanza vizuri kwenye michezo mitano tayari na magoli 7. Lakini tukiachana na hilo pia beki wa Simba mwa Ivory Coast Pascal Serge Wawa ameendelea kuwa nguzo kubwa sana kwenye eneo la ulinzi la wekundu hawa Msimbazi Simba ambalo limeendelea kuimarika siku hadi siku, ikiwa ni pamoja na kuchagizwa na baadhi ya mabeki mbalimbali ambao wamekuwa wakibadilishana katika nafasi hizo, lakini pia wakipeana uzoefu, wakiwa kina Haruna Shamte anacheza pembeni, lakini pia akicheza Gadiel Michael na wakati mwingine katikati akicheza Rasto Edward Nyoni pamoja na Pascal Serge Wawa. Mara nyingine pia walikuwa wakicheza na Kennedy Juma, lakini pia Yusufu Mlipili. Licha hivyo, beki huyo mkongwe wa Simba mwa Ivory Coast Pascal Serge Wawa ametamba kuwa usajili uliofanywa na watani wao wa jadi Young Africans haumpi hofu ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba unaweza kwenda Jangwani ama la. Lakini kauli hiyo alitoa ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo wao mgumu wa ligi uliochezwa na Azam kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga iliyo wasajili wachezaji baadhi akiwemo David Ndama Molinga Falcao, Lamine Moro, Patrick Sibomana hivi sasa inapambana ubingwa ama inapambania ubingwa huenda kwao kwenye msimu huu baada ya kukosa kwa misimu miwili mfululizo uliokwenda kwa Simba kwa vipindi vyote viwili, na mpaka sasa Simba ndo mabingwa watetezi. Lakini pia akizungumza na vyombo vya habari, Pascal Serge Wawa amesema kuwa malengo yake ni kucheza mafanikio makubwa akiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi vipindi vyote atakavyokuwepo hapo, kwa kuhakikisha kwamba anachukua mataji ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mataji mengine mbalimbali. Pascal Serge Wawa kwa hana hofu juu ya hilo kutokana na ubora wa kikosi chao, maandalizi mazuri ya pre-season waliyofanya wakiwa nchini Afrika ya Kusini chini ya kocha mkuu Patrick Aussems kutokea nchini Ubelgiji. Lakini ananukuliwa akisema kwamba katika maisha yangu ya soka sijawahi kufikiri kufungwa, kutoa sare zaidi ya ushindi pekee, na hiyo ni kutokana na malengo yangu niliyojiwekea peke yangu, lakini hivyo ninaamini ninapopata matokeo mazuri ya ushindi yananijenga mazingira mazuri ya ubingwa. Ndio sababu nikiwa uwanjani natimiza majukumu yangu ya kuokoa, kupunguza hatari golini kwangu, lakini pia kuhakikisha namlinda golikipa wangu. Ninafahamu kila mtu ana malengo yake, lakini malengo ya kuchukua ubingwa ya ligi ya msimu huu ziwemo timu kubwa za Simba na Yanga, lakini niwaambie kwa sasa wasahau hilo. Bingwa pekee atabaki kuwa wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni maneno ya Pascal Serge Wawa, ambako pia amekuwa akiitwa Sultan kwa namna yake pia ambayo amekuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia timu hiyo, hasa kama ulitazama mchezo wa Azam Football Club ambako alicheza eneo la katikati na kuwa msaada mkubwa sana pale ambako washambuliaji upande wa Azam walipokuwa wakijaribu kwenda kufanya penetration eneo la hatari la Simba Sports Club, alikuwa akijitahidi kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba anaokoa michomo ya hatari katika kuhakikisha kwamba pia lango lao haliguswi. Lakini pia dakika 90 zinakamilika, Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuweza kujiongezea pointi na kuendelea pia kujikita kileleni kwa pointi 15 baada ya kucheza michezo mitano ya Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa. Mimi naitwa Kevin Novat, ni kuunganishe nami tena pale ambako wakati utaruhusu katika kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizi mbalimbali kwa kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV, na baada ya hapo pia Utakuwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupatikana ama kupitia hapa Dream Online TV.